Guys, good morning or good evening, wherever you are watching from. It's your girl Doreen Khavetsa. If you're new here, consider subscribing. And to the returning subscribers, thank you so much. Guys, I really love you. Enyewe ile support mmenipiga, nasema tu asante tu sana. Thank you so much. Guys, we all know Senior Dave. Tunajua ni nini imehappen. Guys, msishangae. Nimejigonga hii mdomo imefura hapa, but don't worry, tutaendelea tu hivyo venye kuko. Guys, mnakumbuka story Bravo akisema Kenya is just a village? Mlikuwa mnajiuliza anamaanisha nini? Bas, ndio hiyo mnaona gari ya Senior Dave imeenda. Hatujui ni nani ameenda nayo, hatujui ametumwa na tycoon, ametumwa na minister, ama alitumwa na OCS, ama ni kikundi ya OCPD, we don't know. But gari imeenda na mwenye ameenda nayo hatujui majina yake kamili. I think alisema tu nickname Pato. Utatafuta Pato, Pato ni wengi, who is Pato? Anyway, tumemwona kwa kamera. Wakati umecapture mtu kwa kamera, unajua kwenye anatoka, unajua penye anaishi, unajua ni nani utamuuliza akwambie kwenye anatoka. Guys, iko hivi. Nataka niwarudishe nyuma. Mnakumbuka vizuri, kuna watu walikuwa wanatafuta Bravo. Na wakati walisanitize simu ya Bravo, kuna namba ilikuwa inasema najaribu kutafuta but shida sikupati kwa sababu unashindwa kuhamishwa nini? Kila location, as in unashindwa kuhamishwa station, unapelekwa huku, unapelekwa huku. But don't worry, niko nyuma yako. Guys, iko hivi, kitu hata inafanya OCPD, ma OCS na wengine walete shida. Huyu jamaa amekuwa kwa ground wakiwa na Charles na ule guide anaitwa Stano. So mi wakati nilisema wako njiani, of course Nairobi County, wako kila station, kila station wanaingia wanaacha mark, kila station wanaingia wanaacha mark. So far wameongana mpaka wamefika kwa IPOA. Sijui kama mnanielewa. Kila station yenye Bravo alikuwa anapeleka wameongana station zote, as in kama Bravo ataonekana huko wamjue, then kitu happen tu. Unaona venye hali inaenda guys. Then huyu Bravo mkae mkijua anafanya kazi na magaidi kutoka nini Ulayani. So sponsorship inatoka nje inakujia magaidi kina Stano wakiwa na Charles. Ndio unaona hiyo pesa yenye wanapeana hongo haraka haraka kwa OCPD, OCS na watu wengine zinapatikana haraka. Anyway, wacha tujiulize, na kama Elvis angefanywa the same ingekuwa aje? Saizi wamelazwa na iko ile serious. In short, Bravo goons wake wako kwa ground. How I wish venye nani anaitwaje DCI Fred. How I wish wakati alishika Bravo wangemalizana tu naye once and for all. Mulisikia vizuri hata Apostle alisema wasipomaliza Bravo mambo inaenda kukua mbaya zaidi, na akitoka basi hiyo ndio shida kubwa hata kushinda mambo ingine. Saa hii target ni Dave akufe, ndio maana wamepewa sumu. Wakikufa watawa release. Then guys, jiulizeni, wakati huyu jamaa ametoka na hiyo gari, je, ameenda wapi? Then wakati aliondoka na hiyo gari, mi na sense kuna danger somewhere. Dave amekuwa akishoot hizi vitu ziko online, so au magaidi wamekuwa wakiwatch. Of course they know the next step ya Senior Dave, since huwa anapost na anaiweka kwa mtandao, washajua ni nini inaendelea na washajua penye OCS yuko. So kitu yenye wanaenda kufanya, juu wanajua wanafuatilia channels. Mlisikia hata OCS mwenyewe alisema Dave anampost kwa nini kwa mtandao hadi Facebook, kumaanisha aje? Mafans, yani pia wao ni mafans wa Senior Dave. So huyu jamaa, that's why mliona hata hakushughulika ati kuuliza Dave OCS yuko wapi. Hakutaka red flag ati wamuulize, watasema ni yeye ndiye amepotea na OCS. So iko hivi, hiyo gari ilienda kupakiwa mahali, simu ilipigwa tu moja, nendeni kwa studio ya Dave, wako sehemu fulani wamelazwa, as in wameshalala, nimewashughulikia. Mnaona zile simu zilikuwa zinapigwa mingi, walikuwa na walert, tuko place fulani, tunafanya hivi hivi na hivi. Of course hao watu washafika studio, na kama ni kutoa nani OCS washamchukua. Next time mkingojea kwa video mnaenda kuona OCS ametoka. Na OCS akitoka, kitu ya kwanza you know what is going to happen. Jiulizeni ni nini? Then Bravo, kesi ilikuwa Bravo, mambo imechange. Bravo sahi that aongelelewi.
Mmejiuliza hizi siku zote amenyamaza, hajapost anything to do with Bravo. Is he safe? Na kwanza ako wapi? Na ni nini inaendelea? Ama tunaongea na ashakuwa released? Then mkae mkijua nani DCI Fred ndiye angefuatilia hii kitu, but anashinda kupiga simu. Wanapiga simu apokei. Ni nini inaendelea guys? Fred ako wapi? Another red flag. Na mjue marafiki wa Fred wale wanafanya kazi na wao, wale maaskari wengine bado walikuwa wanatafuta nani? Fred. Sasa hatujui Fred kama amechange number ama namba ni ile ile. Na ako wapi? We guys, kumeshikana au watu wako hospitalized na ni ile serious. Juu mkiangalia hiyo sumu after wamekunywa, hiyo sumu tu si venye mnafikiria. Kuna sumu ya kwenda slow, but hiyo immediately wamekunywa hata 1 minute haikuisha, 30 seconds walikuwa washalala. Gari imeenda wapi? Je, iko na tracker? Nimeona Peter 25 anafuatilia, nataka aende ajue kunaenda aje. Anita Dave penye yako ungekuja kutu update tujue ni nini inafanyika. Elvis mwenyewe aje tu update. Guys, kila kitu iko aje sasa? Mambo iko aje? Muombe hii timu maana Dave wenyewe wamejiingiza kwa moto. Wenyewe ndio wametafuta hii shida. Juu walionywa kitambo, kuna mtu ako kule nini? I think mtume alikuwa ashasema kuna mtu mnaenda mtakutana naye na msimsikize. Au ni nani walimsikiza? Niambie ugaidi na gari wanaenda kutrack gari ama gaidi na watampata aje? Guys, another story, another case. Saa hii hiyo ni kesi juu ya kesi. 40,000. Huyu jamaa alikuwa ametumwa 40,000. Alitumwa 40,000 zitoke. Na since Senior Dave hawana hiyo 40,000, mumeona ni nini imehappen. Of course kumaanisha bado hata Dave wangepeana hiyo 40,000, the guy bado angefanya the same same thing amefanya. Mliona hiyo kisu amenunua hiyo kisu ni mpya tu. Huyu jamaa ni kama mimi nashuku kama si OCPD ama idara ya IPOA, ni ule Tycoon. Mnakumbuka hata Tycoon alitumana. Tycoon kuna wakati alitumana akasema mpatie ile powder akichanga akili ikinini akili asipojielewa kiakili hiyo gari tutamnyang'anya. Then mkae mkijua hiyo gari ya Senior Dave haina documents. Documents ziko na Tycoon. So hatujui kama ni Tycoon ametumana hiyo gari ichukuliwe ama ni nini na happen. But hapa kuna game. Hii ni mambo ya serikali. Labda hata Tycoon anafanya na serikali. Juu hiyo namba mwenye alipatia Dave anaitwa Joseph. Alisema sijui ako court number 2 ndiye alipeana. Guys, ndio kama imefika mambo na court, mtu alipeana hiyo namba eti ako court number 2 anaitwa Joseph. Kumaanisha Team Bravo imeungana mpaka kotini. That's why judge hawataki kufanya kazi, OCS hawafanyi kazi, OCPD hawafanyi kazi, maskari kama Kibet wameingia kwa mguu. Na hivyo ndio kunaenda guys. So hatujui ni nini inaenda ku happen next. Wacha tuone kama Elvis ataingia live. Maybe kama ataingia live tuone itakuwa aje. At least watu update. Anyway guys, thank you for watching. I really love you. Thank you so much. Bye.